Watu wa Mungu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, naomba upate kunisikiliza, usikie hii ndoto ambayo nimepata katika mchana wa leo ya tariki 25 ya mwezi huu wa mnane ya mwaka wa 2025. Kwa majina naitwa Andrea Wasolu, niko mtumishi wa Mungu. Katika maisha yangu nimemtumikia Mungu. Siyo mara ya kwanza ama mara ya pili nimepata ndoto kuhusiana na sisi Wakristo wenye tuko Ulaya, lakini sijawahi kuitangaza kudunia. Ninakuwa na ahadi ya kusema napata ndoto, naomba na mimi naacha, lakini hii inafanya moyo wangu kutishika. Nimejisikia kulamka na kusema tugabulane na nyinyi hii ndoto. Biblia kitabu ya Ayubu sura yake ya 33 na mstari wake wa 14, Biblia neno la Mungu linasema hivi: kwa kuwa Mungu unena mara moja na hamu na hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Lakini hii nimeona nigawanye na watu wa Mungu na sirtu sisi watu wenye tunaishi hapa Ulaya. Batu ya Mungu, nimelota hivi. Nimeona kunatoka amri yenye wanasema katika hizi nchi za Ulaya kusema ya kwamba ile hali ya fujo, ile hali ya makelele yenye tunakuwa nayo huko kwetu Afrika tumeileta tena hapa Ulaya. Sasa juu ya hile kukatoka amri ya kusema watukataze kufanya hizi maaktivite za kimungu, njo wakatosha sheria. Na wakati walipotoa sheria hiyo, sheria ikatupiga, hiyo sheria ikatukamata. Nikaona mule mndoto ya kwamba tunaitana sisi wa Kristu benye tuko mwezi mainchi za Ulaya, tukue pamoya, tuikale pamoya, tufanye kazi kwa pamoya. Sasa pale kutulienda kutanana kwa kuungana, kwa kusema tupane mashauri gisi tunaweza tembea, gisi tunaweza kuwa, nikaona wanatuma jeshi kubwa likatukutana pale kwenye tuko, wakatupiga, wakatusambaza, manake tukakimbia, kila mtu ikakuwa kwenye anaenda ni kule, kwenye anakimbia ni kule, shibote tukakuwa disperse kabisa, hakuna mtu mwenye alibakia pamoja na mwingine. Lakini kule kwenye nilikimbia nikasikia buchungu, nikasikia huzuni, nikasema basi acha turenire tena batu tuangalie gisi tunaweza kujenga, tupate hata kituo, hata fasi mwenye kwesa vile ng'ambo ya mpori kwenye tunaweza kuwa na kutanana, ili tu tukutanane mjina la Yesu na tupate kuomba kwa jina la Yesu na tupate kufanya kitu kya pamoja mjina la Yesu. Batu ya Mungu, tukaanza kusema wa mwenye kuna mti, mwenye kuna misumari, mwenye kuna mpanga, mwenye kuna kila kitu yoyote nye tunaweza fanya tujenge, hata kwe ng'ambo ya mpori tupate tu kujenga. Ya nikaenda kuona mie nilikuya na miti na nilikuwa na mpanga. Wakati nilifika kusema seme nianze enda kukutanana na bandugu yangu nabo, kila mtu mwenye alileta hivi kusudi tupate kujenga, nikakuya kutana tena jeshi kubwa, bali ninyang'anya baka nipiga manke. Nikakutana tena bale bengine nabo, kila mtu kwenye alikuwa, tukakuwa na boga ya ajabu, huzuni ya ajabu, hakuna kukusanyika tena, hakuna kuomba tena, kila mtu anakuwa mkulu wake. Sasa mie ndani yangu nikaanza kusikia kinyongo, nikaanza kusikia kilio, nikaanza kusikia uchungu, nikasema hapana, nalomba nitoke mbarabara, nianze nda natangazia bandugu yangu ba Afrika, tupate kuomba Mungu, kubambia isio wakati wa kulala, tupate kuomba. Lakini wakati natoka nakutana jeshi lenye liko lenye banatia tule liko disponible kwa ajili ya kutuwinda.
Ili tusipate wakati tena ya kulitaja jina la Yesu, wala tusipate wakati wa kuomba, wala ile gisi tunamtumikia Mungu kwetu tusipate kuileta tena hapa katika hizi nchi za wazungu ama hizi nchi za Ulaya. Ndio maana wakati nimesikia hivyo, nikasikia buchungu inanikuia mule mundoto, minaanza kulia mule mundoto, minaanza kupiganisha mule mundoto, nasema nitoke nje, naona nashindwa, nasema nitoke nje, naona nashindwa. Njo nikakuya fikia minakuya kusikia ile uchungu ya ajabu, lakini nia iko ndani ya kuhubiri, nia iko ndani ya kumtangaza Kristo, nia iko ndani ya kukusanisha bandugu yangu kutoka Afrika kusudi tuendelee kumtumikia Mungu. Lakini hali ya mazingira yenye nilikutanana nayo ikakuya ya kutatanisha, ya boga ya ajabu, mpaka wakati nilisikia ile boga nikasikia kuogopa na kupata kushituka. Ndio sababu ninakuomba mtu wa Mungu, wakati nimelamuka nasema acha nifanye hiyo audio, nijaribu kuitangazia bandugu yangu, nifanye haka ka video, nijaribu kulamusha zamiri ya kila mtu. Mbatu ya Mungu nayesikiliza hiyo audio, usizanie ile wakati njoo hii wakati kwenye tunaenda ni kubaya. Na kualika mtu wa Mungu, tuungane tuombe, usibakilie katika distraction zenye huko mwanzo, usibakie sawa gisi unaendelea kujikomporte. Tunaenda kwa siku na wakati za mubaya sana. Ndio sababu naomba kwa hii dakika, Mungu Baba, katika jina la Yesu, kwa mtu yeyote ambaye anaweza kusikia hii video, Mungu mtakatifu, ama kusikia hiyo audio Baba, kwa kila yeyote aliye katika hii nchi ya Ulaya, ninaombea roho yake na kuombea nafsi yake. Mungu wetu wa Bwana wetu Yesu Kristo, usiache watu wako Mungu kuangamia, usiache hii amri ipate kutupiga, usiache hii amri ikutane na wadhaifu Mungu, ili wapate kulala sana, wapate kuzimia sana na wapate kukufa sana. Ninaliombea kanisa na watakatifu wote walio katika Ulaya. Mungu lisaidie kanisa lako ili tusipotee Baba, na kila njama ambalo linalopangwa kwa ajili yetu, ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, neema yako itusaidie Mungu, uharibishe kila mipango inayopangwa kwa ajili yetu. Neema yako itusaidie, uone wivu mkubwa juu ya roho na nafsi na mili yetu Mungu, kama kanisa na watumishi wako tunakuabudu na kukutumikia. Neema yako itusaidie Mungu, ili tushinde lijanga na siku moja tukuone. Ninaombea watakatifu wote na Wakristo wote wanaoishi katika nchi hizi za Ulaya, kwa jina la Yesu Kristo Mungu, roho, mwili na nafsi zao ziwe na thamani mbele za macho yako, kwa jina la Yesu ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, naomba na mimi naamini hivyo. Amen.